Mwana wa kulipata, mwana wa kulitafuta. Hii ni kauli ya vijana. Kuna watu waliacha UDC, kuna watu waliacha URC, kuna watiania waliacha ukatibu mkuu, urasi, wameacha madaraka mengi ambao walipata teuzi hizo. Wengine wameacha utumishi wa umma wamekwenda kugombea. Mwana wa kulipata, mwana wa kulitafuta, vijana wamesema wamepigwa spana. Nini mtazamo wako katika hili?
Kwanza hili nimeshalizungumza sana, lakini na hapa nilizungumze tena. Ukichunguza hili lililotokea, hasa viongozi waliohama kutoka kwenye vyeo vyao ambavyo waliaminiwa na kiongozi mkubwa wa nchi au na mamlaka za nchi kwenda kwenye hivi ambavyo tunaita wanakwenda kubeti. Hawa kwanza unaweza kusema ukiangalia vizuri kuna tamaa iko nyuma yao. Ukiangalia vizuri kuna ukosefu wa umakini kwa maamuzi yao walioyaendea. Lakini ukiangalia makini ni watu ambao pengine wanapenda sana kuzurura katika vyeo, ni wazururaji katika vyeo. Anataka leo awe mkuu wa wilaya, kesho awe mkuu wa mkoa, kesho msikie ni waziri, kesho msikie ni waziri wa mambo ya nje, ili aonekane yeye ni mtu ambaye ana bahati ya kipekee kuliko watu wengine. Kwa hiyo ni kundi la vijana ambalo binafsi naamini kuna watu ni waeledi, lakini katika hili walilolifanya kusema kweli ni kosa kubwa sana na ni pigo kubwa sana. Na tunasema hivi ni kwa sababu mpaka leo ni wachache tu kati ya wale waliohama na kuviacha vyeo waliopewa wamefaulu kupita katika mchujo. Na hili limekuwa limekiongelewa na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, rais wa nchi amezungumza, lakini wachambuzi wengi wamekuwa wakilizungumza hili kwamba mchezo huu uliofanywa na vijana hawa unatuma ujumbe kwetu waliobakia na vijana wengine kote nchini, si vijana tu, hata watu wazima, kwamba wakati fulani unapokabidhiwa jukumu fulani ni vyema sana na ni muhimu sana ukatulia na jukumu hilo, ukalifanya kwa ufanisi, kwa uweledi, mpaka wakati utakapofika basi unaweza ukahamia kwenye jukumu lingine.
Binadamu ana tabia ya kutafuta, na mwanadamu yoyote ambaye anatafuta anatakiwa kujiongeza. Hamuoni kama hao walikuwa kwenye URC na UDC, ukurugenzi na vyeo vingine vyote, walikuwa wanajiongeza angalau waweze kufika kwenye mafanikio ambayo wanayatamani. Huoni kama walikuwa wanatafuta mafanikio?
Kwanza mimi niseme kama kuna mtu anakwenda kuongoza watu kwa sababu afanikiwe, huyo ni mtu ambaye hafai kuwa kiongozi. Kazi yenyewe ya uongozi sio kazi ya kutafuta mafanikio. Kazi ya uongozi ni kazi ya utume, ni kazi ya kuwakilisha maslahi ya watu, ni kazi ya kujitoa kafara, ni kazi ya kubeba chako ukawapa watu wengine, ni kazi ya kukimbia wakati watu wanatembea, ni kazi ya kulia wakati wengine wanacheka, ni kazi ya kuamka wakati wewe umelala. Sasa kazi hii mimi sidhani kama kazi hii inapaswa kuonekana kama cheo cha kutafuta fursa. Uongozi sio fursa. Kwa hiyo ikiwa kuna mtu alifikiri kwamba anachukua maamuzi haya kwa sababu anatafuta fursa ya kuwa mkubwa zaidi, basi huyo mtu pia alikosa hata sifa za kuwa kiongozi, hata ile nafasi aliondoka basi hakupaswa kuwa nayo. Kwa hiyo uongozi ni kazi ambayo sio ya kuzurura. Unapopewa lile dhamana, unapaswa utekeleze dhamana. Sasa mfumo wenyewe utathibitisha kwamba huyu mtu X kwa uwezo alionao, kwa mambo anayoyafanya, anahama sasa anakwenda kwenye Y. Lakini si hili timbwili na mafuriko makubwa yaliyoonekana, watu wakishindana na kupingana na dola na kupingana na maamuzi ya nchi, kukimbia katika vyeo ambavyo kusema kweli mimi nimeona kama wameshindwa kuvipata. Na pengine hili litakuja kuwa na maana kwamba watu hawa hata kama watakuja kuaminiwa mara nyingine, ni watu ambao watahitaji uangalizi mkubwa, kwa sababu yako majimbo, yako maeneo, ziko wilaya, iko mikoa ambayo imepata mshtuko, imepata udumavu fulani, kwa sababu yule aliyekuwa anaujua undani wa mradi fulani, aliyekuwa anaujua undani wa kitu fulani, ameondoshwa, amejiondosha haraka, amekuja mtu mwingine ambaye anahitaji kustadi kwanza, ayajue mazingira ndo aendeleze kazi. Kwa hiyo hili tu kwanza ni hasara kwa taifa, lakini hatua hii pia imemsumbua sana rais wa nchi, kwa sababu tengua, weka, weka, hata kama una vyombo vya namna gani, ni jambo ambalo linasumbua. Na wakati fulani unaweza ukamweka hata mtu mwingine ambaye hana ile sifa ambayo wewe ulikuwa unadhani anayo, kwa sababu ni tukio ambalo linafanyika kwa haraka. Kwa hiyo mimi wito wangu mkubwa na ninachokiona kwamba tufike mahala Tuwe tunatosheka katika vile ambavyo Mungu katujalia kuwa navyo, lakini tufike mahala tuwe tuna uwezo wa kuona mambo kabla hayajatokea, lakini tufike mahala tuwe tuna uwezo wa kusikiliza wale waliotutangulia. Kuna watu wazima, kuna wazee, kuna viongozi wakubwa, wana uzoefu, wanayajua mambo. Wanapokuelekeza jambo fulani, ni muhimu ukalizingatia, kwa sababu yule ameliona jua kabla yako, lakini ana mambo anayajua ambayo pengine wewe pamoja kuwa ni kiongozi, pamoja kuwa ni mtu fulani katika nafasi fulani, huyajui. Kwa hiyo swala la kujua zaidi na ujuaji na ujemedari na nini, kusema kweli si tu linatishia ustawi wa vijana kote nchini, lakini ni moja ya matatizo makubwa ambayo yanakabili bara zima la Afrika, kwa sababu kundi kubwa sana la vijana wamefikia kiwango cha juu cha kujua, wanajua, kumbe swala la kujua halina kikomo. Ni lazima tuendelee kujifunza kwa wale ambao wametutangulia na ambao wanayajua mambo zaidi.
Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Youth Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.